Ya mawaziri wa maji ambao ni kutoka bara la Afrika na wataalam pamoja na wafadhili wa sekta hiyo wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili hali ya upatikanaji wa maji pamoja na usafi wa mazingira ambayo ni ajenda mojawapo katika utekelezaji wa malengo ya endelevu ya dunia, yani SDGs. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameutaka mkutano huo kulenga zaidi katika kujadili vyanzo vipya vya maji, kwani barani Afrika vipo vyanzo vingi, akitolea mfano bahari na maziwa ambayo endapo yatatumika vizuri yatasaidia kupunguza tatizo la maji katika nchi za bara hilo na kufikia malengo yaliyowekwa kwamba ifikapo mwaka 2030 kila mwananchi awe amepata maji safi na salama.
Tulichukua mfano wa nchi kama Tanzania, tuna fursa ya kutosha. Tuna ziwa Victoria, lakini nalo linakaliwa na nchi zaidi ya tatu, Tanzania, Uganda na Kenya. Ziwa Tanganyika nalo lina nchi ambazo zinapakana nazo, Nyasa. Kwa nafasi hizi ni mzuri kwa nchi hizi kukaa pamoja kuona namna ya kutumia maziwa yetu, mito yetu ili kuweza kufikisha maji yale kwa wananchi walioko vijijini.
Tanzania sisi tumeshakwenda mbele zaidi. Sisi tunataka tufikishe mwaka 2020 wananchi wanaokaa vijijini wapate maji kwa kiwango cha asilimia 85 na kwa mijini wapate kwa kiwango cha 95. Lakini ikifika mwaka 2025 katika hii awamu ya Dr. John Pombe Magufuli, sisi tunataka tufikishe hili lengo ambalo nchi zote za Afrika zimepanga zifike mwaka 2030, sisi tutafika mwaka 2025 kwa asilimia 100 kwa wananchi wote.
Availability of water in Africa is perhaps the biggest challenge facing our continent today. Africa, by way of illustrating, is host to 15% of the world population. However, it has only 9% of fresh water resources.
Mkurugenzi mwakilishi shirika la WaterAid Dr. Ibrahim Kabole, ambao ni wafadhili wa maji nchini Tanzania, amesema watu milioni 700 hawana vyoo huku milioni 400 wakikosa huduma ya maji, ambapo kwa Tanzania asilimia 30 hususan vijijini hawajafikiwa na huduma ya maji, na kwamba mwaka huu wanaelekeza nguvu vijijini ili kufikisha upatikanaji wa huduma hiyo.
Tatizo tuliokuwa nalo, asilimia 70 wamepata maji, lakini wanayobaki asilimia 20 au 25 ni wagumu zaidi kuwafikia kwa sababu hao ni maskini zaidi. Kama shirika, kipaumbele chetu WaterAid particularly ni kuhakikisha hii asilimia 20, 25 pia wanapewa kipaumbele.
African Development Bank is in the water sector from many years in Africa, and currently we are the first partner of Africa in the water supply and sanitation in the water sector in general, and we are involved in many initiatives and facilities like African Water Facility, which is dedicated to develop bankable projects in the water sector, and also Rural Water Supply and Sanitation Initiative, which is
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.